Karibu katika mada hii. Hapa tutajifunza eneo na mzingo katika umbo la duara. Katika sehemu hii ya kwanza tutajifunza dhana ya duara. Asante sana. Karibu katika dhana ya duara. Duara na sio kila umbo ni duara likiwa na mviringo, lakini umbo ambalo lina urefu sawa kutoka katikati kwenda sehemu yoyote ya duara ndio tunaita duara. Urefu sawa kutoka eneo la katikati kwenda sehemu yoyote ndio tunaita duara. Au ukiwa umechora mstari kutoka kwenye kona moja ya duara hadi kona nyingine ya duara kwa kukatiza katikati, mistari yako yote ikawa sawa. Maana yake mstari huu ukichora mwingine hapa, ukichora mwingine hapa, ukichora mwingine hapa, kama umekatiza tu katikati, ukija kuwa sawa, maana yake hiyo sasa ni duara. Duara ni umbo ambalo kutoka katikati kwenda kona yoyote ya duara ni sawa. Lakini kwenye duara tutajifunza mistari miwili. Mstari wa kwanza tunaita kipenyo au diameter, kifupi chake ni D. Kwa hiyo ukiona kwenye hesabu D kwenye kanuni mfano vile pi d kipeo cha pili kugawa kwa 4, ile D inawakilisha neno la Kiingereza diameter ambayo Kiswahili chake ni kipenyo. Kipenyo ni urefu wa kutoka kona moja ya mstari ya duara hadi kona nyingine ya duara ukiwa umekatiza katikati, ndio tunaita kipenyo. Mstari wote ambao unaanzia upande mmoja wa duara na kufika upande wa pili wa duara ukiwa umepita katikati ndio tunaita kipenyo. Na kwenye eneo la duara kwa kanuni ikiwa na kipenyo kamili, kanuni yake ni pi d kipeo cha pili. Kwa hiyo kanuni za duara ziko mbili tofauti. Kanuni ya kwanza ya eneo ni kanuni ya eneo la duara lenye kipenyo kamili ambaye ni pi d kipeo cha pili kugawa kwa 4. Kanuni hiyo kwa Kiswahili unaweza kusema pi mara kipenyo mara kipenyo kugawa kwa 2 kugawa kwa 4. Pi mara kipenyo mara kipenyo kugawa kwa 4. Ndio unaweza ukaita kanuni hiyo pia. Kitu cha pili ni duara likiwa na kipenyo kamili, likiwa na nusu kipenyo. Duara likiwa na nusu kipenyo, utaratibu wake ni kwamba kanuni yake ni pi mara nusu kipenyo mara nusu kipenyo, hatugawi kwa 4. Sasa nusu kipenyo ni nini? Nusu kipenyo kwa lugha ya Kiingereza tunaita radius, ambazo zikiwa nyingi zinaitwa radii. Radius maana yake ni urefu wa kutoka katikati ya duara hadi kwenye kona moja ya duara. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa duara, kutoka katikati ya duara kwenda sehemu yoyote ya duara ni panafanana, na urefu wa kutoka katikati ya duara, kutoka katikati kwenda kwenye kona ya duara ndio tunaita radius au nusu kipenyo. Kwa hiyo ukichora mstari kutoka hapa ukafika hapa ni nusu kipenyo, ukichora mstari kutoka hapa ukafika hapa ni nusu kipenyo, ukichora mstari kutoka hapa ukafika hapa ni nusu kipenyo, ukichora mstari kutoka hapa ukafika hapa ni nusu kipenyo. Lakini ni lazima utoke katikati ya duara kwenda kwenye kona ya duara. Lakini pia kitu kingine unachotakiwa kujua, huku tulisema kwamba utoke kwenye kona moja kwenda kona nyingine. Kwa hiyo kumbe kipenyo kikigawa katikati ndio unapata nusu kipenyo. Kwa hiyo kuna mstari umetoka hapa umefika hapa, maana yake ndio huu umetoka hapa umefika hapa, hapa ni katikati tumesimama. Tukiuchora tukauunganisha huku, maana yake kutoka hapa hadi hapa itakuwa sawa sana kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo nusu kipenyo mara mbili unapata kipenyo. Kipenyo kugawa kwa mbili unapata nusu kipenyo. Kwa hiyo cha kushika hapo kingine kikubwa ni kanuni ya eneo la duara yenye nusu kipenyo. Ni pi mara nusu kipenyo mara nusu kipenyo kwa Kiswahili. Maana yake hapo haugawanyi kwa 4. Lakini kwa lugha ya Kiingereza utasema pi r kipeo cha pili. Maana yake pi mara r mara r. Kwa hiyo ukipewa eneo, kutafuta eneo la duara ikiwa na kipenyo kamili itatumika kanuni ya pi d kipeo cha pili kugawa kwa 4. Ikiwa na nusu kipenyo itatumika pi r kipeo cha pili. Asante sana, tukaangalie mifano.